Mtazamaji wetu wa Ekadeli Media, sauti ya jamii 026. Fursa nyingine basi nimeweza kupatana na mkaka mmoja tu hapa katikati mwa mji wa Kitale. Labda tu kwa faida ya watazamaji, tuambie unaitwa nani na unatokea maeneo yapi?
Okay, kwa majina kamili ni Shaban Rashidi ama ukipenda mzee wa Bakora.
Shukran kaka Shabani baba. Tunazungumza kuhusiana na siku nzuri baba, siku ambaye wenyewe wanasema kwamba ni siku ya Father's Day. Labda binafsi umelichukulia vipi siku ya leo? Labda kuna mtu ambaye umeweza kumsherekea ama labda kuna mtu ambaye ameweza kusherekea mahali, kifupi tu.
Okay, hapo kwa kusherehekea kunao wengi ambao nimeweza kuwasherehekea. Tukianza na Fadhela mwenyewe, mzee baba mwenyewe. Anaitwa Mzee Jemo. Happy Father's Day to you. Alafu kuna wengine wengi pia tu tumeweza kuwasherehekea. Alafu mimi side yangu nimeona nikipostiwa lakini bado siko sure kama mimi ni father.
Labda wewe binafsi umelichukulia vipi? Labda umefurahia, kuna mtu mahali alikupost, labda tu kwa faida ya watazamaji, labda tu ungemshukuru ama labda ungependa kutuambia vipi?
By the way nimefurahia. Nimeona nimepostiwa na watu wengi sana. Watu around 30 hivi, si mbaya. Nimefurahia sana. Naweza kuwashukuru sana. Ni kama wanaona naenda kuwa fadhela hivi karibuni.
Ukisema kwamba umeweza kupostiwa na watu 30 ama 30, labda kifupi tu una watoto 30 ama unajaribu kumaanisha nini?
Hamna watoto, ni kama wapo lakini sasa hawafiki 30.
Shukran sana. Labda neno lako la mwisho kwa kina baba wote ambao wanakutazama moja kwa moja ndani ya Ekadeli Media, maybe ungependa kuambia nini?
Okay, kwa fadhila wote ambao wananitazama, labda nikaweze kuambia bana waendelee tu hivyo hivyo. Juu wanapitia mengi bana. Na wananyamaza yani. Wanachoose kunyamaza. Hawajazungumza. Lakini wamepitia mengi bana ili tufike hapa mahali ambapo tuko. Na langu ni shukurani tu kwa wazazi wote.
Na kwa wale akina baba ambao unapata mtu akiweza kumpachika mwanadada ujauzito kisha anatoka mbio ama anawacha kuwajibikia ujauzito wenyewe, labda ungependa kuambia vipi pia?
Sasa watu kama hao ni watu nugu kabisa. Hao ni waparadhuli. Hao ni watu ambao tuwezi kuwakubali kwa jamii yetu. Hizo ni tabia za kifedhuli, tabia ambazo hazina msingi. Hatuwezi kubaliana na watu kama hao kabisa. Watu kama hao tukiwapata ni kuwatia adabu, hata tuwatie mbaroni ikiwezekana. Ukienda kutiana mimba bana, kuwa ready ku take care ya hiyo mimba. Si ati unapeana mimba alafu unatoweka unaenda. Unaachia nani sasa? Watu kama hata hawafai wa celebrate.
Kuna wale akina single mothers ambao labda kwa njia moja au nyingine tu umepata wameweza kuwashughulikia watoto wao kuanzia wakiwa wadogo hadi sasa labda wamekuwa watu wazima, wengine wako na shughuli, wengine wako na kazi. Labda fursa hii ungependa kuambia nini pia?
Big up manze. Si rahisi. Muendelee hivyo hivyo. Nyinyi wanawake bomba bana. Muendelee hivyo hivyo. Big up, kazi nzuri, kazi safi sana.
Shukran sana kaka Rashidi. Labda neno lako la mwisho kwa watazamaji.
Muendelee kutegea Ekadeli Media. Ni hiyo tu.
Shukran sana mtazamaji, basi ni fursa nzuri, fursa nyingine nimeweza kutangamana tu na baadhi tu ya vijana katikati mwa mji wa Kitale kuweza kulisherehekea siku ambaye wenyewe wanasema kwamba ni Father's Day, siku ya kina baba. Hadi hapo mtazamaji, zidi kufuatilia siku zote, niite Nabii Mtalii, Ekadeli Media.